My people, mko aje? Hope you are doing great. Welcome to my channel. Karibuni sana. If you are new here, make sure you subscribe to my channel. Make sure you like the video. Kwa sababu sasa ndo mambo imeanza kuchemka. Mambo imeanza kuchemka sasa. Wachana na hizo siku zingine ambayo tulikuwa tunafikiria kama kina Senior Dave wanaenda Zanzibar ama hawaendi. Sasa wako ndani yake. Wameshaenda huko Zanzibar, mmekuwa mkiwaona cause walikuwa wanatu update bado na pia wanaendelea kutu update. But what you don't know right now, our officers are alive, hawajakufa. Yes, wako alive. Wako alive. No, mmekuwa mkiona kina Elvis vitu zenye wamekuwa wakipitia. Ni kwa sababu tu ya huyu mtu mwenye anajiita Bravo. Yani amewahangaisha wakiwa na mavingumu, wanashinda hapo wakiwahangaisha. We thank God wameokolewa and they are good. So saa hii kibarua yenye iko ni kuwa accommodate, kwa sababu walikuwa wamezoea wako wanne tu. Saa hii sasa wameongezeka, washaongezeka. So kuna zile za lazima bado pia waanze kutafuta nyumba ingine ya ndo at least hao wengine wapate nafasi, pia huyu mwanamke Mary pia yeye apate nafasi. But we thank God bado wako hai na wanapumua vizuri and they are so good by the way. Kuna watu walikuwa nasema oh, hiyo mission ya Zanzibar sijui msiende nini nini, but we thank God waliweza kuenda na kina Elvis, they are not on danger anymore and wameshaokolewa. Na we thank our apostle, We thank our apostle mwenye amejitolea kwa hali Yani amejitolea sana by the way, amewaombea hawa watu wameweza kukombolewa na sahii wako sawa. So disaster yenye tu imebaki ni ya kudeal na Mavingumu na Bravo na pia ya kuokoa kina Ibrahim na Charles since tumeona wako alive. Sasa kibarua ngumu sasa iko hapa. Kibarua ngumu sasa iko kutafuta hawa kina Charles na Ibrahim mahali wamefichwa, kwa sababu Mavingumu amewaficha. Yes, amewaficha. Aliona mlichukua kina Elvis na Champe. Sasa anahakikisha hamuoni kina Ibrahim na Charles, ambao hata DCI Frederick alisema yeye hawezi wawaacha. Kwa sababu pia hiyo ni kazi ya serikali. Hawezi waacha. Na aliambiwa ni lazima awaokoe. So kibarua ngumu iko hapa. Yes, tumeona wako uhai na wako sawa, even if hawapewi chakula, but they are still surviving. But we wakishawaokoa hao, then you know automatically mission iko karibu kuisha. Yes, unajua tu mission iko karibu kuisha cause watu wenye walifaa kuokolewa ni kina Elvis, Champe na what do we call Charles na Ibrahim. Hao ndo watu wenye walifaa kuokolewa. And since kina Champe na Elvis washakombolewa na washaombewa by the way, wasahii wako sawa. Sasa kibarua kiko hapa. Sasa mission ni kama ndo imeanza, Kwa sababu hawa maaskari wetu hatuwezi waacha Zanzibar. And they really need support. If you are there and you are watching me, just make sure you support them kama uko na uwezo. Kwa sababu ninajua mafans wetu wako na uwezo by the way. Yes, support that team. Ni team ya nguvu by the way, wamejitolea. Wamejitolea kwa hali na mali, yani wamejitolea hadi kimwili. Imagine kwenda kuokoa mtu mwenye si wao, hata hawayuko related na damu or something. Yes, they need support by the way. Sahi pesa zimewaishia kabisa. Sahi wanahitaji kukombolea hawa kina Champe na Elvis na huyu mwanamke pia wakiendeleaga na mission.
Yeah, they still have a long way to go. They still have a long way to go kwa sababu bado hawajaokoa hawa maofisa wawili. And we thank God tumewaona wako hai. But specific place, eh? At least sahi wako sawa, kina Elvis wanaweza onyeshana kwenye waliwaficha. Kwa sababu they were involved. Walikuwa involved. So they know automatically kwenye wako. So kibarua ngumu ni kuwatafuta, cause ninajua Bravo pahali yako. Alishawa change. Ninajua hawawezi kuwa mahali penye walikuwa wameachwa. No. Hata Bravo yeye mwenyewe anajua, eh? Na ako around them by the way. Alisema kila kitu chenye wanafanya anaona. Na chenye kiko ni Bravo haezi kaa kama hawafichifichi. Unajua alishindwa kuwalinda kina Champe na Elvis wasiende. Sahii kibarua ngumu ni kuwatafuta sasa mahali wamefichwa. Sasa hiyo ndo kibarua ile ngumu zaidi. Anyway guys, tuwaeke kwa maombi bado, and we are still going to pray for them by the way, support them with financial, kwa sababu pia wanahitaji pesa. Of course wanahitaji pesa. Nyumba, mlisikia venye ni bei ghali? Mlisikia ati one day ni 15K. So kumaanisha siku zenye zote watakaa, unahesabu 15 plus nyumba ingine bado, cause nyumba huko ni ndogo, ziko na kitanda moja, vitu kama hizo. So ni kumaanisha itabidi watafute nyumba kubwa kubwa yenye watatoshea wao wote, Yenye iko na marooms, tuseme kaa rooms 3 bedrooms, ndo wa accommodate hao wengine, Anyway, kibarua ni ngumu you guys, kibarua ni ngumu, bado haijaacha kukua ngumu. Anyway, support them. You know the number you are supposed to send your support. Unajua namba yenye unafaa kutumia ni ya Senior Dave peke yake, hakuna ingine unafaa kutumia. Anyway guys, subscribe to my channel, make sure you like the video, share the video na ujulishe mwenzako hapa kuna channel inawaka moto, sawa sawa. Make sure you support me by subscribing, by liking, by sharing, and I love you, I love you, I love you. Okay? Yes.